Mchana huu wa leo, kabla hatujaingia katika somo, ninapenda nikumbushe mambo kadhaa. Jambo la kwanza, umehudhuria makambi mangapi? Umehudhuria makambi mangapi? Usiniambie, jiulize, yameleta badiliko gani katika maisha yako? Usikubali kuhudhuria mkutano wowote wa kiroho ambao hauleti tofauti, ambao hauleti kupiga hatua hata moja kuelekea katika kufanana na Yesu. Wimbo unasema, nakaza mwendo, napanda wapi? Juu. Yapo majaribu mengi wakati wa makambi, na shetani yupo katika kila kusanyiko la kiroho, na anaweza anifanye au akufanye utoke na kile alichokusudia badala ya kile ambacho mbingu imekusudia. Wengine huwa wanatoka na chakula tu, malalamiko ya chakula tu, na ndio ameshikilia bango kambi zima, wiki nzima. Yeye anaimba tu chakula hakikuwa, chakula kikawa, chakula ndicho alichotoka nacho wiki nzima. Nitaishia mfano huo mmoja, lakini viko vingi. Utatoka na nini baada ya wiki hii kuisha? Usikubali kuja kwenye makambi hujaomba. Mungu haji kwa namna ile ile siku zote. Mungu ana njia tofauti, na hata mwaka huu atakuja kwa njia tofauti, si ile uliyotazamia wala uliotegemea.